Mi nadhani ndani ako kwa sawa. Kuna kitu ambacho Mheshimiwa Rais alitakiwa kukifanya, kurevamp nafasi zote nyeti ambazo zilikuwa zinasimamia yale ambayo anasema hayakwenda sawa sawa. Mfano, huwezi kumwacha IGP Sirro wakati wewe mwenyewe umesema wazi kwamba umeiambia dunia kwamba kuna kesi za kubambikiwa zaidi ya 147. Hizo kesi unazosema za kubambikiwa kwa wananchi umezitaja zimetokea, hayo yametokea wakati IGP akiwa huyo huyo Simon Sirro. Sasa unawezaje kutangaza mwanzo mpya au mwanzo mwema bila kumbadilisha huyu mtu kama alivyofanya Hichilema? Unaona alivyofanya Hichilema, akaenda Hichilema Zambia, His Excellency,
Lakini Sugu,
alichokifanya ni kwamba amerevamp, kwa sababu huwezi kusema utaki polisi wapige watu alafu unamwacha IGP ambaye chini yake polisi walikuwa wanapiga watu. Kwa hiyo hiyo ndio mistake aliyofanya. Alitakiwa kubadilisha mtu kama IGP, mtu kama mkurugenzi wa TIS, usalama wa taifa, kama alivyobadilisha DPP, hata kama mahakama kuu ilikuwa kama mahakama ilikuwa nayo inabambikia watu kesi, jaji mkuu naye na pengine sio lazima utolewe hivi. Kwa nini tu usione aibu mwenyewe kwamba bwana, mikono yangu ina damu, ngoja mimi nisiresign? Na haya ndio matatizo ya kuteua watu kisiasa. Lakini watu wangekuwa wanateuliwa kwa taaluma, watu wasingeona kazi kuresign. Mfano IGP, mfano IGP, ngoja kwanza nimalize.
Lakini Sugu, ukitolea mfano wa Hichilema, sorry.
Mfano IGP kama angekuwa anateuliwa kwa taaluma asingeogopa kwamba mimi sitaki mikono yangu iwe na damu, sitaki kufanya vitu ambavyo nalazimishwa, mimi ngoja ni resign. Unaenda kuwa hata corporate head of corporate affair kwenye makampuni makubwa kama ya ulinzi, unakuwa sijui mkuu wa intelligence wa labda kampuni kama SGA East Africa. Yako maposti huko watu wanachukua wa Kenya, wanani wa South Africa wanachukua. Sisi tumeikalia tu politiki hapa kwa sababu ya kusubiri kuteuliwa kwenye nafasi kisiasa. Yeah.
Sugu, mbali na mambo ya siasa na revamp ambao umekuwa ukiongelea, kuna mabadiliko yametokea nchi ya Zambia ambako tumeona upinzani umechukua nafasi. Kuna any political or economic effect inaathiri huku Tanzania kwa namna moja ama nyingine kutokana na mabadiliko yao? Mfano kama kuna mabadiliko kutokana, tumeona kwacha inapanda against dollar, against T shillings. Unadhani mabadiliko yanayochukuliwa Hichilema, sisi tunafelia wapi?
Mabadiliko politically kuna impact against chama tawala cha Tanzania kwa sababu Watanzania wameona kama sample, yaani Watanzania wameona kwamba kumbe ukikomaa hata wanajeshi na polisi unaweza ukawazidi na ukasimamia ushindi kama ilivyotokea Zambia. Kwa hiyo hii nafikiri hata chama tawala ambao wanategemea sana sasa hivi dola, wakiangalia Zambia nafikiri wanaona sasa hivi kwamba warudi mezani wafanye vitu vingine, lakini kibiashara, kiuchumi kupanda kwa fedha yao inatuathiri sisi ambao tulikuwa tunafaidika fedha yao kuwa chini kwenda kununua bidhaa mbalimbali kule Zambia. Wafanyakazi wafanyabiashara wa Mbeya, Tunduma ambao tulikuwa tunategemea kuvuka kuenda kununua vitu kwa bei chipu, hela yao inavyozidi kuwa na nguvu, hela yetu inazidi kuwa wiki, kwa hiyo vitu vinakuwa gharama kwenda kupurchase kule kwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.